Katiba. Lakini kuvunja mali ya watu kwa sababu ya maandamano ni uhalifu. So those who call for demonstrations must also bear the greatest responsibility when looting and destruction of property takes place.
Tunajua wako na njama ya kuendesha hiyo fujo. Tumeambia Inspector General wa polisi, haijalishi mtu ni nani ama nani, kama unaleta fujo, kama unapanga fujo, shika, peleka kotini. Wale wabunge wawili wa Nairobi ambao walipanga njama ya kuleta wakora Nairobi na wakaenda kotini mwaka uliopita ati wasishikwe na wasishtakiwe, na hiyo kesi bado imekwama kotini. Tunataka tuulize our judiciary, please expedite those cases.
Nyinyi mnataka Kenya iungane ama itengane? Wale wapinzani ambaye wanataka fujo Kenya, tuambie shetani afanye nini?
You can say that which you want to say in our republic. The only thing that we should not condone as a country are the anarchists who are threatening to burn down our country, to burn down our institutions, and bring down a republic that our forefathers have struggled to give in this country. And I want to challenge the judiciary, particularly Chief Justice Martha Koome. It is until we start punishing impunity that people will stop the bad habit of destroying other people's property, of hurting other Kenyans, and it stopping others from enjoying their freedoms.
Huyo mtu sahi anatishia Kenya ya kwamba yeye ndiye atakuwa king of violence katika Kenya hii. Ati yeye atatishia Wakenya kuwe na vita Kenya hii. Wacha niulize nyinyi, si jamii ya Baluhya iko Kenya mzima? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Siasa ya sympathy seeking, siasa ya fujo imepitwa na wakati. You cannot be standing hapa badala uambie watu juu ya KMTC, badala uambie watu juu ya shule, badala uambie watu juu ya empowerment, badala uambie watu juu ya kanisa, badala uambie watu juu ya mbolea. Wewe ukisimama kazi yako ni kusema one term. Ukishika microphone unasema tu one term. Ukigeuka unasema one term. Wewe mwenyewe hukuweza quarter, ulifikisha quarter term peke yake, utatisha nani na one term wewe? Hata one term yenyewe yako hukumaliza.
Wacha venye watu wanaongeongea, moto ikitoka hiyo Nairobi, oh, hiyo Kenya itakuwa mbaya. Tusiende huko, tusikubali kwenda huko.
Amesema siku ya tarehe 25 wiki hii ambayo inakuja anataka kuleta vita Kenya yetu. Ati anasema anashikana na Gen Z. Sisi tunamwambia afanye nini? Ashindwe.
Amesema hii 2027 ataileta mapema. Wiki ijayo watu waingie kwa street wapigane kwa sababu ya chuki, lakini tunamwambia sisi kama Wakenya hatuna wakati ya kupigana, hatuna wakati wa chuki, hatuna wakati wa malumbano. Sisi ni Wakenya, tutakaa pamoja.
Na Mheshimiwa Spika, itabidi tulete sheria, tuweke amendment so that we designate areas za maandamano. Sheria iseme maandamano itafanyiwa mahali fulani peke yake. Huwezi tu kutembea kuharibu mali ya watu ati maandamano, na hamuna agenda, hamuna chochote. Maandamano itakuja kuwa inafanyiwa mahali fulani na utoke hapo kwenda kusumbua watu wengine.
Wakati vita iko katika nchi, wamama nawaambia, vita iko katika nchi, wanyonge ambao wanaenda pale kuandamana ndio wanaumia. Hawa vijana wadogo wadogo ndio wanaumia. Unapata kwamba viongozi katika nchi zingine wako na nguvu, wako na fedha, wako na mali ya kutoroka kutoka katika nchi zao kama kuna shida, na watoke na waende katika nchi zingine.
Vijana, nataka niwazungumzie haswa. Msikubali kiongozi awapatie pesa kidogo kidogo muende kule kwa streets. Vile nasikia wanapanga tarehe 25, muende wengine waumie kule, wengine wapoteze life zao kule. Mnajua katika siasa ya Kenya, maandamano yote ambayo inafanyika Kenya kwa wakati mwingi inaingililiwa na goons, na watu wengi, vijana wetu, wa mama wetu wanaumia. Juzi wamekuwa katika uongozi, tulitarajia wataweza kutusaidia katika nafasi zao za uongozi. Tulitarajia watatumia nafasi zao kama ma deputy president kuweza kuleta maendeleo, lakini badala ya kufanya hiyo wakasema hamuna shares.
Wakawagawanya kwa misingi ya ukabila.
Hapa ndio kwa kina Emmanuel Wangwe. Hapa ndio ule mwanaume anatoka hapa. Mimi nimefika hapa ama sijafika? Wamama waende mbele wasiende? Nyinyi hapa ndio kwa kina Emmanuel Wangwe. Aende mbele, aungana na Wakenya, tujenge wakina mama. Wamama oye! Wamama oye! Wangwe oye! Wangwe aende mbele asiende? Kuna wengine wanasema ati sisi tusikuje kusaidia wamama hapa Navakholo. Tuwaambie namna gani? Washindwe wasishindwe? Wanasema wale ati kwamba wamama Navakholo wakienda mbele wao hawatafurahi. Tuwaambie shetani afanye nini? Leo ni leo, asemaye kesho. Si tumefika na mambo bado, mambo bado, mambo itafanyika leo Navakholo. Mlimoyo kabisa. Sasa mimi nimefika, si maneno ifanyike hapa leo, si ndio? Unajua watu wengine hawajui kuheshimu wakina mama. Ni Emmanuel Wangwe peke yake anajua kina mama ni watu wazuri. Unajua ukipatia mama shilingi 10 itafika nyumbani. Kweli si kweli? Ukipatia mama, mama akikwambia atakupa lunch atakupigia. Mama akisema atakupa breakfast atakupatia. Mama akikutandikia kitanda atakutandikia. Wamama oye! Wamama wakisema watakupigia kura watafanya nini? Wamama hawana uongo katika maisha yao, si ndio? Kama labda tu mama moja ni mzembe, si wamama wo. Sasa leo wale tuambie wale wapinzani ambaye wanapinga kina Wangwe ati Kenya isiungane. Nyinyi mnataka Kenya iungane ama itengane? Wale wapinzani ambaye wanataka fujo Kenya, tuambie shetani afanye nini? Watu Navakholo ni watu ya amani, tunataka amani, tujenge pamoja. Hii empowerment inasaidia wakina mama, na sisi tunataka leo tukifanya ile imepatikana. Mimi naomba wakina mama muitumie vizuri ili na nyinyi muende mbele. Kuna mama hapa hata leo akienda nyumbani na 5,000 atafurahi katika moyo wake. Wale wanatengeneza makanisa kule, mahoteli kubwa kubwa kule Nairobi, wanaona wivu sana Wangwe akituleta hapa. Tuambie shetani afanye nini? Si atashindwa. Na mimi nimekubali kwamba ukifika Navakholo, watu ya Navakholo wanaongeanga na Mungu direct. Ndio tunasema Wangwe aendelee tena kuchaguliwa, aendelee asiendelee? Wangwe aendelee mbele, aunge William Ruto. Na mimi wacha niwaambie watu ya Navakholo, ile mwaka ingine Mungu akipenda, bendera itakuja hapa Navakholo. Itakuja, itakuja. Itakuja, itakuja. Watu ya Navakholo wakitembea na William Ruto iko makosa? Mtatembea na yeye. Alafu hapo mbele maneno ikae sawa sawa. Hapa ndio mambo iko sawa. Si sawa? Ni sawa, si sawa? Khulunduzi alitoka hapa. Si mnamjua eh? Sasa huyu Wangwe ndio driver mzuri. Yeye ni mkosa mkabila. Yeye kila siku anakuja kwetu kutusaidia. Leo mimi nimekuja kulipa deni kwa Wangwe. Hiyo ni sawa, si sawa? Tuseme maneno hapa. Tuseme. Tuseme. Mambo iende mbele. Wamama mbele. Sasa nimetembea na wanaume, na kabla ya hiyo mimi, kwa sababu kuna mgeni wa heshima ambaye atakuja kusimamia harambee. Na unajua Ukifika kwa kina mama ufurahi. Vile mke wangu ni Mluya, amenifurahisha, amenilinda. Mama anatembea tu vizuri, mnaona aje mimi niko sawa eh? Mama Mluya anajua kuweka mwanaume eh? Amenilinda vizuri, nimekula breakfast. Sasa nikaambia naenda nyumbani kwa madada yake, akasema enda tengeneza hawa vizuri. Bibi yangu anaitwa Eunice Nyakoa, si ni Mluya? Mnapokea salamu yake? Nimwambie mama na Bagolo ni namna hii. Sasa kwa sababu huyu Wangwe ni rafiki yangu, mimi nimeletea wamama ya Navakholo milioni 1. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ile tunafanya ni mzuri ama ni mbaya? Kujenga mashinani ni mzuri ama ni mbaya? Wale wengine wanasema tujenge watu Nairobi. Sisi tunawaambia, sisi tunajenga wamama mashinani. Hiyo ni sawa si sawa? Mnataka kusikia kijana mwingine kutoka Taita Taveta? Kijana ameumbika, amewacha kazi zake akuje Navakholo. Hebu tumshangilie, anaitwa Bwire.